Mheshimiwa Bonnah Ladislaus Kamoli atafuatia Mheshimiwa Aida Joseph Khenani, Mheshimiwa Neema Kichiki Lugangira ajiandae.
Kuchukua nafasi hii kumpongeza Mheshimiwa Rais katika miaka yake mitatu tumeona amekuwa amefanya mambo makubwa ya kimaendeleo katika nchi yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda na mimi nichangie katika wizara hii. Kwanza nitakavyoanza mchango wangu naanza na jimbo langu upande wa Kipunguni. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimekuwa nikijiuliza mara nyingi ni kwa nini serikali inapenda migogoro na wananchi? Kwa sababu kuna wakati mwingine wananchi wanakuwa wamekaa tu wanaendelea na shughuli zao, lakini serikali ikiwaona wananchi wako kimya inaanzisha mgogoro hapa hapa bungeni. Mwaka jana mwezi wa 7 alinifuata hapa kwenye kiti changu Mheshimiwa Waziri wa Uchukuzi, akaniambia kwa sasa tuko tayari kuwalipa watu wa Kipunguni, na akaniambia inabidi kwanza tukafanye mkutano kwenda kuwaelezea ni prosesi gani tunataka kuzifanya ili waweze kulipwa pesa zao. Na ukizingatia Mheshimiwa Mwenyekiti, hawa watu wamekaa kwa muda takriban miaka 27 wakisubiri hizo pesa. Tukaondoka hapa tukaenda kufanya mkutano, tukafanya mkutano, watu wakaelezwa ni prosesi gani zitatumika ili waweze kulipwa. Baada ya waziri kufanya mkutano, wakaletwa watu wa kufanya tathmini, akiwepo na mkurugenzi wa airport. Namshukuru sana mkurugenzi wa airport kwa sababu tumeshirikiana naye kipindi chote. Hiyo ilikuwa mwaka jana. Watu wakaambiwa kwamba mtakapolipwa mtapewa miezi mitatu tu ili muweze kuondoka. Mwezi wa 9 wakafanya serikali, mwezi wa 7 serikali kafanya mkutano mwingine. Wakasema tutaanza kulipa tarehe 1 mwezi wa 9. Wananchi wakabomoa nyumba, wananchi wakafukuza wapangaji, wananchi wakasafisha maeneo. Mpaka leo hii serikali haijawahi kwenda kulipa kitu chochote. Sasa mimi najiuliza kwa nini serikali inapenda mgogoro na wananchi ambao hawataki hata mgogoro na serikali? Mpaka leo hii Mheshimiwa Mwenyekiti, hakuna kitu chochote ambacho kinaendelea. Namshukuru Mheshimiwa Waziri Mkuu, hao wananchi wameunda kamati, juzi walikuja hapa wameongea nao ili wamwelezee matatizo yao ambayo yanaendelea huko Kipunguni. Sasa hivi Mheshimiwa Mwenyekiti, eneo hilo watu wanakufa, watu wanauawa, maana yake limekuwa kama ni eneo la wakimbizi, watu wamekuwa wakimbizi ndani ya nchi yao. Kwa nini serikali inawafanyia hivyo wananchi? Mheshimiwa Mwenyekiti, leo bajeti hii kama Mheshimiwa Waziri hata niambia hawa wananchi watalipwa lini, nashika shilingi na sirudishi. Naomba sana sana Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo hili la watu wa Kipunguni lifikie mwisho. Nimekuwa nikiongea hapa kwa miaka 7 jambo la watu wa Kipunguni. Kila siku hawa wananchi wamekuwa wanasumbuliwa. Yaani waziri tu akijisikia anataka kufanya mkutano anaenda Kipunguni kwenda kuwadanganya, sasa hivi tuko tayari kulipa sijui nini na nini, alafu akimaliza anapotea. Wanatutengenezea mazingira mabaya. Sasa hivi mimi mbunge siwezi kufika huko, diwani hawezi kufika huko, mwenyekiti wa mtaa kahama. Sasa sisi tutaendaje kuomba kura za wenye viti wa mitaa, Mheshimiwa Mwenyekiti? Hata chama hakiwezi kufika huko kwa sababu hawa watu wanaishi katika mazingira magumu. Mheshimiwa Mwenyekiti, na kuomba sana Mheshimiwa Waziri, utakaposimama kumaliza bajeti yako uzungumzie ni lini wananchi wa Kipunguni wanalipwa. Jambo lingine Mheshimiwa Mwenyekiti ni kuhusiana na SGR. Nawapongeza sana SGR kwa kazi kubwa ambayo wanaifanya. Nampongeza sana mkurugenzi pamoja na wengine. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, SGR pia imepita katika jimbo langu na imepita Kipawa, Imepita Vingunguti, imepita Mnyamani. Maendeleo yasigeuke mateso kwa wananchi. Watu wa SGR, hiyo kampuni ya Yapi Markets imeenda imeziba barabara. Imeziba barabara sasa hivi miaka miwili na nusu. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni barabara gani zinazibwa miaka miwili na nusu? Hakuna watu ambao wanaweza kutoka kwenda kufanya shughuli zao. Yaani hata kama unakaa nyumba hapo, inabidi uzunguke uende mpaka Ukonga ili uweze kufika nyumbani kwako. Na walituambia wanafunga barabara kwa miezi 6. Sasa hivi imekuwa miaka miwili na nusu barabara zimefungwa. Halafu pia kuna wagonjwa wanakaa maeneo hayo. Lakini pia barabara flyover walizojenga kuna mifereji ambayo maji yake wameelekeza kwa wananchi, na ukiwaambia hawataki kusikia. Na kuna barabara moja ambayo waliweka kwa ajili ya kutumia wananchi, hiyo barabara wameiacha kwa sababu wenyewe wameshamaliza kazi zao. Kwa hiyo barabara wameiacha, imebaki pale pale, haifanyi kazi yoyote. Barabara imekuwa madimbwi makubwa, na kila siku mimi nawaambia jamani, tutengeneze hii barabara, hawataki kusikia, fungueni. Sasa naomba Mheshimiwa Waziri waambie watu wa Yapi Markezi watufungulie barabara. Hakuna barabara ambayo inafungwa kwa miaka miwili na nusu. Na wamefunga Kipawa, wamefunga Vingunguti, wamefunga Mnyamani. Yaani hizo barabara zote Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna watu wanafanya biashara, kuna watu wana mahoteli, kuna watu wana biashara zao. Watu hawawezi kwenda kwenye hoteli kwa sababu barabara zimefungwa. Mtu anashuka airport anataka achukue hoteli, atapita wapi? Mheshimiwa Waziri, naomba hilo swala ulishughulikie. Mheshimiwa Mwenyekiti, swala lingine ni kuhusiana na Air Tanzania. Naipongeza sana Air Tanzania kwa kazi kubwa ambayo inaifanya. Kwanza kwa kuimarisha service za ndani, imekuwa ikifanya vizuri sana, na mimi binafsi nawapongeza sana sana kwa kazi ambayo wanaifanya. Lakini jambo lingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, nilitaka nishauri serikali. Najua kama wabunge wenzangu walivyosema kwamba katika viwanja vyetu kuna tozo mbalimbali ambazo wanatoa. Mfano kama tozo za abiria wa ndani 10,000, abiria wa nje 40,000. Hizi tozo, Mheshimiwa Mwenyekiti, zingebaki kwenye mamlaka ya viwanja vya ndege ili iweze kusaidia maboresho, kwa sababu kuna mambo mengi ambayo yanaendelea pale kwenye viwanja. Lakini tozo zingine ambazo ningependa serikali iwaachie na hii parking na yenyewe wawaachie ili waweze kuboresha service zao Air Tanzania. Air Tanzania imefanya kazi nzuri sana, ukizingatia kwa sasa imepunguza hasara. Kwa hiyo mimi napenda kuwapongeza, lakini kuiomba serikali hizi tozo ndogo ndogo, mfano kama nchi zingine Rwanda pamoja na Kenya, hizi tozo wameiachia parking pamoja na zingine. Kwa hiyo nikuombe sana Mheshimiwa Waziri uweze kulishughulikia hilo jambo. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, naunga mkono.
Asante sana.